On the microphone Itogile Official Rose D. Kama ndo kwanza unatazama Bio Media, ni kukaribisha kwa moyo mkunjufu kabisa, tuhabarike kwa pamoja. Usiache kusubscribe hapa, unajipatia habari mbalimbali, michezo, burudani, habari za udaku, habari za siasa pamoja na matukio ya kijamii. Leo tuko na story mwanadada Mange kaumbuka na unaambiwa jeshi la polisi tayari wameanza msako kwa wanaojiita TFF ya watoa hofu wananchi, watoa tamko zito dhidi yao. Pengine hujafahamu hili kwa undani kabisa, endelea kusikiliza na kuambatana na mimi mpaka tamati. Tuangazie taarifa kutoka jeshi la polisi nchini Tanzania, ambao jeshi hilo wameweza kusema kwamba linawafuatilia kwa ukaribu baadhi ya watu ambao wanahamasisha kujiingiza kwenye vitendo vya kihalifu pamoja na matamshi na jumbe zinazotengenezwa na baadhi yao na kuzisambaza katika mitandao ya kijamii kwa lengo la kuleta taharuki katika jamii. Msemaji wa jeshi la polisi Tanzania, naibu kamishna wa polisi DCP David Misime ameviambia vyombo vya habari Jumapili ya leo tarehe 22 ya kuwa ufuatiliaji huo unafanyika usiku na mchana, ukiwataka wananchi kutokuwa na hofu na kuendelea na shughuli zao za kiuchumi na kijamii kama ilivyo kawaida. Lakini pia polisi imetoa wito kwa wananchi kuendelea kuwapuuza watu hao na wengineo pamoja na taarifa pamoja na jumbe zao, kwani watu hao hawapo ndani ya mipaka ya nchi na hata wanachokihamasisha hawatashiriki na hawatakuwa na uwezo wala mwanya wa kushiriki. Katika nukuu kutoka kwa jeshi la polisi, David Misime ameweza kusema kwamba wananchi watambue lengo la watu hao ni kutaka kutuchonganisha, kutujengea chuki ili tuhamasike kujiingiza kwenye uhalifu na vitendo vya vurugu. Jeshi la polisi halitasita kumchukulia hatua yeyote yule atakayeendelea kujihusisha na vitendo kama hivyo au kujiingiza katika uhalifu wa aina yoyote ile, kwani ni kinyume cha sheria. Aliweza kunukuliwa Kamanda Misime akizungumza. Polisi imewataja baadhi ya watu wanaoshawishi wahalifu kuwa ni pamoja na anayejitambulisha kwa jina la TFF ambaye amekuwa akitoa taarifa mbalimbali ikiwemo kufanya mazoezi porini na kwamba amefanya matukio kadhaa ya kijinai, ambapo polisi imekanusha taarifa hizo zote zinazotolewa na mtu huyo kwenye mitandao. Lakini baada ya taarifa kutoka jeshi la polisi, wadau wameachia komenti mbalimbali katika mitandao ya kijamii, wengi wakimvaa mwanadada Mange Kimambi na kundi lake wakidai kuwa wamekuwa wakiwapa hofu wananchi na baadhi ya watu walio ndani ya serikali kutokana na mambo ambayo wanafanya mitandaoni. Lakini jeshi la polisi wapo imara katika kukabiliana na kila kitakachojitokeza cha kuhatarisha usalama wa taifa kwa ujumla. Sasa mambo yako hivyo, mtazamaji, tuendelee kulifuatilia kwa kina kuona tamati ya hili itakuwa ni gani. Wakati natamatisha, natamani kuona maoni yako mtazamaji wetu na mfuatiliaji wa Bio Media. Uendelee kuandika maoni yako kufuatia kundi linalojiita TFF. Umepata kulisikia na una maoni gani kuhusiana na kundi hilo? Mimi ni Official Rose D, hii ni Bio Media. Mpaka wakati mwingine, endelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe.